Aje.
HASHIM IBWE, hatimaye umekuja kushuhudia mchezo miongoni mwa michezo ya African Football League. Kwanza tuanze na hiko tathmini ya kile ambacho umekiona ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya TP Mazembe kupata ushindi mbele ya Esperance.
Mimi nimefurahi Esperance wamefungwa kwa sababu walitufunga kwenye pre-season.
Si ndio mlitoa timu?
Hapana, mechi na Esperance walitufunga magoli 3-1 na walikuwa na wachezaji wengi ambao wameingia leo na walioanza ndo wale wale ambao walicheza na sisi. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuona Esperance wamefungwa. Lakini kitu ambacho kimenishangaza amazing sana, kitu ambacho kimenivutia sana ni kuona uwanja leo ulibaki robo kujaa, alafu uwanja mzima unawashangilia TP Mazembe. Maana yake kudumisha umoja tuliokuwa nao wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kudos kwa Mazembe, wameshinda. Kitu cha tatu, nimefurahi kuona Mazembe inarudi kwenye zama zake. Wamecheza vizuri, wana wachezaji wazuri mmoja mmoja, wana timu nzuri collectively, lakini pia wamedeserve kupata walichokipata leo kwa aina ya mchezo ambao wamecheza. To me, AFL imekuwa ni experience nzuri sana.
Umeuona mchezo wale kwa maana umeuona uwanja kwa hivi leo. Kesho mnatua hapa kwenye mchezo ambao Ahmed Ally anaita Kwambiku Dabi.
Hapo tutacheza hapo walikoleta kifriji na KTV kile. Tutacheza nao hapa hapa. By the way, mimi sijali kuhusu mtu anazungumza nini kuhusu timu yetu. Yaani kila mtu ashinde mechi zake. Ukimwona mtu anaenda kugonga mlango wa jirani ni kwamba chumvi imepungua au kuna heka heka nyingine zimemkuta, mambo yamekuwa magumu kwake. Lakini kwetu sisi tuko comfortable, tunaamini program ambayo anaifanya mwalimu wetu na timu yetu, tunakubaliana na nafasi ambayo tuko kwenye msimu mpaka sasa baada ya mechi 5. Tunajua kwamba mechi ya kesho ni hatua moja kwenda kwenye mchezo mwingine, sio? Kwa hiyo hatujali. Sisi tunachojali ni kwamba timu yetu iko kwenye uimara, imetengenezeka vizuri, tuko tayari kwa ajili ya hiyo mechi kesho.
Kwenye michezo mitatu ambayo umekutana na Young Africans, wa ligi 3-2, FA 1-0, Ngao ya Jamii 2-0. Hapana shaka inatia machungu kidogo kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Definitely. Kweli utakuwa huna adabu kama huwezi kuheshimu mpira wa miguu kwa sifa yao. Kwa sababu recently wamekuwa na matokeo mazuri mbele yetu. Lakini msimu huu tayari wameshapoteza mechi moja. Kesho inawezekana wakapoteza mechi ya pili. Inawezekana. Na mpaka msimu unaisha wanaweza wakawa wanapoteza idadi ya mechi ambazo hatukuwahi kudhani, kwa sababu I think they are too confident. Wana hiyo overconfidence ambayo ndio inaweza ikawa ina shida. Lakini kwetu sisi wao hawatuhusu. Sisi wao hawatuhusu. Kila mtu ana kiwanja chake cha mazoezi. Kwetu sisi tuna viwanja vitatu. Tuna wa udongo kabisa, tuna wa nyasi halisi, alafu tuna wa nyasi bandia. Sawa sawa? Ambako kote tuna train, tumefanya kazi nzuri sana na mwalimu alikuwa akijiandaa na mechi kutoka upande wowote. Whether tutacheza hapa ama tutacheza Chamazi au tutapelekwa Kirumba Mwanza, kokote. Ndicho ambacho tulikuwa nafikiri na, kitu ambacho tumekifanya kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo kuhusu pressure ya aina ya timu ambayo tunakutana nayo, ni mchezo kama mchezo mwingine. Hatujali kuhusu wenzetu wanazungumza nini. Kikubwa ni kwamba maandalizi yetu yote yamekamilika and we are ready for that match tomorrow.
Watu wewe unasema kwamba mmefanya mazoezi kwenye kila aina ya kiwanja mkiwa tayari kufanya hivyo. Ally Kamwe anasema yani hata mngeenda uani kwa zakazakazi mkachora magoli na mistari ile bado wangewafungeni.
Sasa unamwona mzima yule? Wewe unamwona mzima?
Mzima kivipi yani?
Wewe unamwona mzima yule? Uzuri ni kwamba ni mzungumzaji mzuri kabla mchezo haujaanza. Ukishamalizika huwa tunamtafuta sana. Mara ya mwisho alionekana mashamba ya mpunga Ihefu. Chimbo sana. Tangu mchezo ule hajaonekana tena hadharani. Recently tu hapa ndo ameanza kelele kelele tena. Kwa hiyo alienda Dubai. Sawa. Basi kesho baada ya mchezo mimi nitahakikisha tuko naye hapa, tutazungumza naye.
Wajalie mashabiki wa Azam FC na wapenzi wa soka, hali ya kikosi mpaka jioni hii, kwa maana ya kwamba masaa yakiwa yamesalia kuelekea mchezo huo.
Sisi tumeendelea na programu yetu leo. Tufanya mazoezi ya mwisho leo na nafikiri asubuhi tuna session moja ya recovery kwa ajili ya mchezo, kwa sababu mchezo unachezwa jioni. Lakini pia kwa upande wa wachezaji, Bangala ana train, Yahya Zayd ana train, wako sawa. Walipata injury ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinahitaji mazoezi kidogo. Kwa hiyo hizi wiki mbili ambazo tumepumzika bila mikiki mikiki, wako kwenye utimamu wao, wamerudi. Yahya Zayd siku hizi tunamuita Yahya Zaid Pilo.
Hilo.
Anavaa jezi namba 21. Nyinyi wenyewe mmekuwa surprised na uhakika na kiwango cha Yahya Zayd kwa msimu huu tangu msimu huu umeanza, na ni kipenzi cha mwalimu. Kwa hiyo obvious kama atakuwa sehemu ya kikosi na uhakika atadeliver kile ambacho tunategemea. Mchezaji pekee ambaye anakosa mchezo huo kwa uhakika ni Abdallah Heri Sebo ambaye yeye alifanyiwa operation ya goti Afrika Kusini, bado anahitaji kufanya recovery kwa miezi kadhaa inayokuja. Nafikiri baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa. Waliobaki jana asubuhi walikunywa maji ya jezi nyeupe, mchana wakanywa maji ya jezi ya blue, usiku kabla ya kulala wakanywa maji ya jezi ya gold. Patachimbika hapa kesho. Tutaona.
Kuna mtu hujamtaja, kipenzi cha mashabiki wa Azam ambaye wanatamani kwa ajili ya hapo kesho. Shaka hata imekujia.
Kwangu mimi ni dhambi kuzungumza kuhusu ubora wa Faisal Salum kwa sababu alisha prove yeye mwenyewe. Na haja ya kuambia mashabiki wetu kuhusu wachezaji wetu wengine ambao wanafanya vizuri, Cheikh Tidiane Sidibe, call up ya timu ya taifa ya Senegal, taifa namba 1 kwa mpira wa miguu Afrika kwa ngazi zote, kuanzia watoto mpaka senior team ya wanaume. Amekuwa kwenye kiwango kizuri, ametubeba mchezo wa mwisho dhidi ya Singida na ameendelea kuwa top performer wa kikosi. Unfortunately alikuwa amepata kadi, kwa hiyo hatacheza mchezo wa kesho, lakini wako wachezaji wengi ambao tutazungumza kuhusu wao. Kuzungumza kuhusu Faisal kaka ni kukosea adabu mpira, alisha prove mwenyewe.
Lakini kama yuko sawa.
Haumwi hata kucha. Haumwi hata kucha.
Yuko sawa sawa.
Wallahi ladhim.
Kwa hiyo ile nguvu ya ile mishuti kesho.
Yeye ana msemo wake anasema ankali ikikaa vizuri mtafurahi.
Anasemaje?
Ikikaa vizuri mtafurahi.
Kwa kesho mmejiandaa kufurahi ankali.
Inshallah.
Mambo mazuri ankali.
Inshallah.
Shukrani sana.